Naam, uhali gani mtazamaji wa Bimamba TV, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia tumeshaweza kuwasili mtaa huu, tumeweza kuwasili mtaa huu na wananchi wanachekelea. Unaona wakina dada wanaelekezana sehemu ya kwenda kunichukulia mihogo ili niweze kupooza kinywa kiweze kukaa vizuri. Na mtangazaji wako niko live bila chenga, na nimetumwa na serikali kuja kuchukua matukio haya. Watu wanaikosea serikali, wanakuwa wanafanya vitendo vya hovyo hovyo, wanakuwa wanaidharau serikali, wanakuwa wanafanya masuala ya hovyo hovyo. Na mimi kama ripota wa serikali nimeweza kushonewa suti hii na nimependeza kweli kweli. Serikali wameweza kuwekeza fedha kwa ajili ya kuweza kunishonea suti, na nimewaambia serikali sijaoa, kwa hiyo wameenda kunitafutia mwanamke Dodoma huko ili kusudi niwe najipongeza na mng'ata ng'ata, angalau hata mambo yaweze kukaa vizuri. Na nimeweza kuwasili mtaa kuja kuchukua ripoti na matukio haya ili tuende sawa, na kama unavyoweza kuona wananchi wamechekelea. Nimeweza kufika hapa banda la chips ili tunataka tuulize viazi bei gani na tuweze kujua matatizo yanakuwa wapi. Kaka mambo vipi? Njoo iombie serikali kitu chochote bana. Kama kaa lakini Misha, unaitwa nani mjomba?
Fresh very mwanangu. Mimi naitwa Yazidi mwanangu.
Sogea mwanangu tuongee. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Yazidi Hassan.
Yazidi Hassan.
Yeah.
Mtazamaji kama ulivyosikia amesema anaitwa Mwanne, amesema anaitwa Mwanne huyo bwana mkubwa anauza chips hapa na ndo muhusika hapa. Bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Ndio naona moto hapo tunaokoleza bro. Kwa hiyo dakika mbili tu mbali.
Kwani chips bado?
Bado bado bro.
Oh.
Unajua bro kidogo.
Mtazamaji, pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka. Na nikuibia tu siri, kuna mtuhumiwa tulikuwa tunamtafuta huyu bwana mkubwa nani, ngoja tuongee na mheshimiwa hapa. Huyu bwana mkubwa nimesikia sikia kwamba ametorosha wanafunzi na hapa amekuja kununua chips za kwenda kumpatia huyo mwanafunzi. Ameweza kumng'ata mwanafunzi mpaka amekata. Mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa J.
J.
Yes.
J nani?
J Classic.
Umeona uongo, wameanza kuidanganya serikali. Wewe serikali inakujua kama J Classic au jina lako halisi lile?
Naitwa James.
James, James nani?
James kama James hapa kitana najua kama James.
Au sio?
Eh.
Shega lakini.
Shega uhakika.
Au sio?
Eh.
Naona umekuja kuchukua kiepe.
Kuja kuchukua mihogo tunajua tena muda huu.
Mtazamaji, ni kuibia siri, huyu bwana mkubwa serikali imeweza kupata taarifa, ameweza kutorosha mwanafunzi, ameweza kutorosha mwanafunzi, ameweza kumficha chumbani kwake, na hapa amekuja kununua chips ili aweze kumpelekea huyo mtoto mwanafunzi wa darasa la 7. Unaweza ukaona serikali namna gani inapambana na hawa watu wanaokuwa wanawang'ata wanafunzi, wanakuwa wanawakatisha ndoto zao wanafunzi. Hasa huyu bwana mkubwa anaweza kufanya hayo makusudi kabisa, na ameweza kumfungia mwanafunzi chumbani kwake, na huyo mwanafunzi ameweza kumng'ata mpaka mwanafunzi haongei mpaka sasa hivi. Hasa serikali wamechukizwa na hili jambo, na kwa nini wakatishe ndoto za watoto? Na nimeweza kuja kuhapa kuchukua ripoti na namkamata hapa, naenda naye serikalini moja kwa moja. Bwana mkubwa, labda tuongelee hapo bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unajihusisha na vitendo vya namna hiyo? Unawakatisha ndoto za watoto, watoto wanakuwa wanashindwa kufikia ndoto zao, wewe unakuwa unawafanyia vitendo vya namna hiyo. Kwa nini unakuwa unatembea na wanafunzi? Wanawake wengine kwani hawapo?
Wanafunzi gani?
Eh?
Wanafunzi gani?
Kwani wewe uelewi mwanafunzi uliyemwacha chumbani kwako uliye umemng'ata mpaka amezimia? Eh? Mtazamaji, nikuibia tu siri, kama unavyoweza kuona limeanza kuleta jeuri na pata changamka, si muda mrefu nitaenda kumpiga mpaka nimuumize. Ataenda kuumia sio muda, nitamchalaza makofi live. Anaanza kukataa tuma alizonazo. Bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Wewe hujui ulichokifanya?
Bwana mimi sihusiki nayo mambo vipi?
Eh?
Wewe nani kwanza?
Hauhusiki nayo mambo. Kwa serikali maanake serikali imedanganya. Maanake mimi nimetumwa na serikali kwamba nyinyi vijana walio wengi mnafanya hivyo vitendo, mnatembea na wanafunzi mnawakatisha ndoto zao, na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo una lipi la kujitetea hapo? Unakataa ni kweli au sio kweli? Kataa tuone.
Bwana vipi wewe? Wewe. Natetea watu gani hapa? Yaani nimekuja kununua miogo.
Unaitwa nani kwanza bro? Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Umeona wanashirikiana mtazamaji, pameanza kuchangamka, wanashirikiana. Huyu bwana mkubwa na anamfundisha huyu bwana. Sasa wameshanipa hasira, wameshanipa hasira kama ripota wa serikali. Huyu bwana mkubwa anaenda naye serikalini, huyu bwana mkubwa njoo ueleze vizuri serikali.
Wewe unanikunja mimi?
Eh?
Unanikunja mimi?
Mtazamaji, pameanza kuchangamka na namkata mtu makofi.
Unanikunja mimi?
Na
Unanikunja mimi?
nani kaka, hamna, tuko na shoot kaka, tuko na shoot.
Watu vipi nyie kama mnaelimisha elimisheni serikali la sio kwa mambo haya mnasikia?
Hamna, tuko tuna shoot.
Wewe unanijua mimi?
Mtazamaji, nikuibia siri, nitaenda kuruka vichwa kama nyoka na siogopi lolote.
Unanijua mimi?
Eh?
Unanijua?
Hamna.
Watu wao kutana wapi?
Tuna shoot.
Hatuwezi kukutana wapi?
Tuna shoot kaka.
Sasa kushoot ndio unajua shoot hizi hapa. Wewe unajua mambo ya kwenda jela miaka 30?
Tuna shoot hapa.
Unaelewa?
Naelewa lakini tuko na
Unavyoniona mimi hapa nitepa kutembea na mwanafunzi?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Watu tunafanya kazi zetu, unajua kuchukua viepe alafu unaleta habari zako.
Nani? Wewe kama Ananiumiza.
Ngule utaeleza tu yani ulipota kwenye serikali yako ya kipuuzi.
Baba inaniua.